Nakushukuru sana dadangu Naibu Spika na mbunge viti maalum Kinondoni. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la wamachinga sio eneo. Suala la wamachinga ni mazingira ya biashara. Nimelikuwa nalisema hili mara zote, na ndio maana tulikuwa wakati wetu tunasafiri, tukisafiri tukienda China, Beijing, mi kazi ya kwanza naangalia mazingira ya wamachinga wapo hawapo, unakuta wapo. Ukienda New York unaangalia wamachinga wapo, unakuta wapo. Kinachotakiwa ni mazingira, kwa mazingira ya kibiashara.
Swali tafadhali.
Mtulieni nyinyi.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa msingi hapa milioni 10 10 hawa zinaharibu bunge.
Waheshimiwa, naomba tusikilizane.
Milioni 10 10 zinaharibu bunge.
Mheshimiwa Mbilinyi, uliza swali, una sekunde 10. Uliza swali.
Msingi hapa milioni 10 10 hawa walikuwa wanaenda vizuri.
Uliza swali Mheshimiwa Mbilinyi.
Walikuwa wanaenda vizuri, mmewapa milioni 10 wanaharibu bunge sasa.
Mheshimiwa Mbilinyi, uliza swali.
Mambo gani haya?
Waheshimiwa wabunge, tutulie basi, tusikilize swali ili tumpe pia nafasi waziri aweze kusikia. Kwa hiyo
Yeah, alafu you shout. Why you shouting?
uliza swali Mheshimiwa Mbilinyi, usijibizane na wabunge. Uliza swali.
Tunajenga nchi hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la wamachinga sio eneo, na kisayansi tu mmejenga pale Machinga Complex, imeshindikana, wameshindwa kutoka Mchikichini tu kwenda pale Machinga Complex.
Uliza swali Mheshimiwa Mbilinyi, muda wetu unakimbia. Uliza swali. Mheshimiwa Waziri, naomba ukae kidogo. Mheshimiwa Waziri, naomba ukae kidogo. Kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawasawa, mimi ni mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, sio mbunge wa viti maalum. Kwa hiyo lazima kumbukumbu zikae sawasawa. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Viti maalum Kinondoni.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge Mbilinyi kwamba tatizo la wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojulikana.
Mheshimiwa Mbilinyi, hicho unachofanya sasa ni fujo. Nimempa nafasi Mheshimiwa Waziri ya kuongea. Nimempa nafasi Mheshimiwa Waziri kama nilivyokuwa nimekupa wewe. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimemwelewa Mbilinyi kwamba wamachinga tatizo lao sio kuwajengea, ila tatizo lao ni mazingira yanayofaa kwa biashara zao. Na mimi nataka nikubaliane na yeye kabisa. Na nikubaliane na yeye kwa sababu wamachinga hatukiwajengea sehemu nzuri namna gani, kama wateja wao hawafiki, kwa sababu wateja wao wamachinga wanajulikana. Kama wateja wale hawafiki ni kazi bure. Kwa hiyo niziombe mamlaka za serikali za mitaa nchini. Mheshimiwa Rais amesema wasibugudhiwe hawa. Maana yake nini? Watafutiwe maeneo yanayofaa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, yanayofaa kwa shughuli zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi hapo naweza kusema kwamba nimemwelewa swali la Mheshimiwa mbunge na kwamba mamlaka za serikali za mitaa zinafahamu wajibu wao na zilikwisha elekezwa na Mheshimiwa Rais alikwisha sema kwamba watengewe maeneo yanayofaa kwa shughuli zao.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea. Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa
Ruvuma wenye jumla ya wilaya 6.